Tunapojadili mada hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Wewe Mungu wetu ni Mungu wa kupanga, si Mungu anayetawaliwa na matukio. Ulipanga mtoto wako atakapozaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, na wakawa na hesabu imbakia miaka kadhaa kuzaliwa. Inaonyesha wewe ni Mungu wetu, Mungu wa kupanga. Utusaidie katika maisha yetu, tuwe watu wa kupanga na kutekeleza mipango. Shughuli yoyote inahitaji kupanga, kazi yoyote inahitaji kupanga. Na siku ya leo tumeipangilia, tumeilalia na kuiamkia. Tunaomba umtume Roho Mtakatifu atuangazie akili zetu na mawazo yetu, awe katika kuongea kwetu na kusikiliza kwetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tusikilize somo linalotuongoza kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 14 mstari wa 28. Luka sura ya 24 ya 14 mstari wa 28. Ni nani kati yenu ambaye kama anataka kujenga atakaa kwanza na kufanya makisio ya gharama, aone kama ana fedha za kutosha kukamilisha ujenzi? Kwa maana ikiwa atajenga msingi alafu ashindwe kuendelea, wote watakaouona watamcheka wakisema, mtu huyu alianza kujenga lakini ameshindwa kumaliza. Neno la Bwana. Naomba tukae, tuketi. Wazo letu ni hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Naomba turudie kwa sauti, hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Nyinyi mlioko hapa, kupanga sio shida yenu, ndio maana mmekuja leo hii. Mmepanga hii siku, mmeipangilia. Nilikuwa napita mitaani, nilikuwa naingia kwenye cyber cafe, nikaona gari limeandikwa maneno, kuna bango nyuma ya gari, mtaijua siku yangu leo, mtaijua jana yangu leo, mtaijua jana yangu. Yaani ni gari limeandikwa mtaijua jana yangu leo. Hiyo inaweza ikawa na maana mbili. Mtaijua jana yangu leo ni kwamba kinachoonekana leo kiliandaliwa jana, labda na lile gari alilolinunua ameliandaa. Inaweza ikawa na maana hiyo, mtaijua jana yangu leo. Kwa hiyo leo watu wanajua jana yako. Miaka hii, mwaka huu wanajua miaka yako iliyopita, jinsi ulivyojiandaa. Lakini inawezekana ikawa na maana nyingine kwamba mtaijua jana yangu leo, unapofanikiwa watu wanakuchokonoa. Wanasema kama haumjui babu yako, jaribu kugombea cheo chochote, utaambiwa na kosa alilolifanya babu yako. Sasa naposema leo mtaijua jana yangu, inaweza ikamaanisha na hiyo, lakini mimi napenda upande ule kwamba leo inaonyesha mengi ya yaliyopita. Sheikh Rashid aliyezaliwa mwaka 1910, muasisi wa bandari na jiji kubwa hilo la Dubai, aliwahi kuulizwa, unatabirije wakati ujao wa nchi yako? Alisema hivi, babu yake alitumia ngamia, baba yake alitumia ngamia, yeye anatumia Mercedes Benz, Mercedes. Lakini mtoto wake anatumia Land Rover na mjukuu wake atatumia Land Rover, lakini kitukuu atatumia tena ngamia. Wakamuuliza kwa nini? Akasema Nyakati ngumu huzaa watu wenye ubunifu na wabunifu na wavumilivu na wenye nguvu. Nyakati ngumu. Nao watu wabunifu na wenye nguvu huzaa nyakati rahisi na nyepesi, na nyakati rahisi na nyepesi huzaa watu dhaifu, na watu dhaifu huzaa nyakati ngumu. Akawa ametabiri yajayo. Alitaka kusema maendeleo walioyapiga ni kwa sababu ya nyakati ngumu, ni kwa sababu ya matatizo, ni kwa sababu ya shida, ni kwa sababu ya dhiki. Lakini huenda wajukuu bado wakafurahia furahia hiyo hali njema, lakini vitukuu huenda wakabweteka. Nyakati ngumu zinazaa wabunifu. Mimi nakuomba ukimaliza miaka 5 bila kupata shida yoyote na matatizo, muulize Mungu, hivi siku hizi unipendi? Kwa sababu nyakati ngumu na zenye shida zinazaa watu walio imara. Kuna methali huku Bukoba inasema, nyine njukafa, nyine njukafa, embeba zikuba enkuta. Yaani baba wa nyumba, kichwa cha nyumba anapoaga dunia, na panya wanapanda kuta. Kuna yule aliyetafuta mali akishaaga dunia, anaowaachia hawana uchungu nazo, wengine hawana ubunifu na mali inapotea. Ndizo hizo nyakati ngumu zinazaa watu wenye nguvu na watu wabunifu. Lakini hao hao nyakati ngumu zinaweza au wanazaa nyakati rahisi na nyepesi, baadaye wanazaliwa watu dhaifu na inakuwa shida tena. Aliyekuwa anaendesha Land Rover anarudi kwenye ngamia. Ndivyo Sheikh Rashid alivyotabiri. Na ndipo hapa nasema tunahitaji katika maisha kupanga. Tunahitaji katika maisha kupanga, na hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Siku hizi tunapata tatizo kanisani inapokuja kuchagua jina la mtoto kubatizwa. Unakuta wamekuletea jina tayari, anasema padri, hili ndilo jina lililo kwenye cheti cha kliniki. Alipojifungua mama, walimwambia tupe jina la mtoto, na anatoa jina. Mkiliangalia sisi Wakatoliki tunapenda jina liwe la mtakatifu. Baadaye unaliangalia jina hilo unaona sio la mtakatifu. Kumchagulia jina lingine anasema hapana, hili ndilo liko kwenye kliniki. Mwingine anasema hili ndilo tayari wameandika shule ya msingi. Lakini ingawa methali inasema usikate kanzu kabla mtoto hajazaliwa, kupanga ni kukata kanzu kabla mtoto hajazaliwa. Si wakina mama kuna vitu wanaviandaa ili wajifungue? Si kuna vitu wanaviandaa? Kwa mfano wanaandaa nini? Naomba tutaje haraka haraka wanavyojiandaa kabla ya kujifungua. Wanaandaa vitenge wanaviandaa. Gloves ma baby show inaandaliwa. Baby show inaandaliwa, vitenge vinaandaliwa, kanga zinaandaliwa, lakini nini, hata nguo za mtoto zinaandaliwa. Je, jina linaandaliwa? Jina linasahaulika. Kwa hiyo ni wachache. Kuna wale ambao wameshapiga hatua wanaweza kugundua kwamba aliyemo ni mvulana ama msichana. Kwa hiyo kama hujui, wewe andaa majina mawili. Labda wewe unaitwa Valerius, akizaliwa msichana aitwe Vanessa au Venosa au Vivian. Unaandaa. Na akizaliwa mvulana aitwe Venant, kama wewe ni V.
Sasa hivyo vinatuepusha mahangaiko. Hilo jina ulilolileta shida gani limeshaandikwa na nini? Hatupangi kushindwa, tunapanga. Hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga.